Vile vile tunataka kuona kama wakulima wetu wanapata msaada kutoka kwa serikali. Hapa kwenu ni nchi ya kilimo, kuna wakulima wa mahindi hapa ambaye inaweza kulisha taifa ya Kenya, lakini wakulima wa mahindi hawana furaha, hawana furaha, maanake wameharibu biashara ya kilimo ya mahindi. Wale matapeli wanaingia pale kwa mambo ya mbolea, wanatoa rupurupu huko, mbegu na kilimo yenyewe gharama inakuwa juu. Kwa hivyo sasa bei ya mahindi inakuwa chini. Saa ingine wanaleta mahindi kutoka DRC na kutoka Uganda, wanachafua naye soko hapa. Hakuna nchi yoyote katika ulimwengu ambaye kilimo haisaidiwi na serikali. Ukienda Marekani, subsidy ya agriculture. Ukienda Ulaya, subsidy ya agriculture. Tutashika mikono ya wakulima wetu na kuwasaidia. Tunaona vizuri? Na wale matapeli tutawashika na kuweka kwa jela. Sawa? Vijana we, vijana we, mambo ya hati ya miliki ardhi, mambo ya title deeds tutamaliza. Sawa? Na mambo ya squatters katika taifa lao tutamaliza vile vile. Sawa sawa. Mimi nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi, nimetembea ndani hii yote. Hii barabara imetoka hapa mpaka kule Swam, mimi ndio nilichora. Nimepata mingi bado hajakwisha. Wiki kesho nitaambia Uhuru Kenyatta hii barabara kutoka hapa mpaka Swam imalizike mara moja. Tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu. Kwa upande wa matibabu, ni aibu kabisa, unapata mtu ni mgonjwa na hawezi kupata matibabu, maana yake hana pesa. Unakuta mtu amebeba cheti ya daktari, hawezi kununua dawa. Mwingine hawezi kulazwa kwa hospitali, maana yake hana pesa ya kuweka deposit. Mwingine alikuwa ndani ya hospitali kwa wodi, sasa ameshatibiwa, lakini ameshikwa kwa wodi ati hana pesa ya kulipa. Vijana hapo poa, vijana.